Kopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu ya.
Makofi tena. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Nyosha mkono wako, sema mimi ni Mungu mdogo. Sema mimi ni Mungu mdogo kwa adui zangu. Sema mimi ni Mungu mdogo kwa adui zangu. Hapo Mungu amekuruhusu, ukikutana na adui unageuka kuwa Mungu, maana wewe ni silaha za vita za nani? Wewe ni silaha za vita za nani? Za Bwana. Haiwezekani ugonjwa ukae ndani mwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima usimame upambane nao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Mungu anasema atakufanya kuwa kama Mungu kwa adui zako. Kuna watu wana maadui hapa. Kuna watu wana maadui hapa. Sema mimi ni Mungu kwa adui zangu. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tukijifunza vizuizi vya maombi na tumetembea kwenye vizuizi kama 12 vya maombi, na viko vitu vingi vinazuia maombi ya watu. Nikasema kizuizi cha kwanza kabisa kinazuia maombi kwa watu ni dhambi. Sema dhambi. Hiki ni kizuizi kikubwa kabisa kinachozuia maombi ya watu. Na nikasoma hapa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka ule wa Yohana sura ya 9 mstari wa 31. Biblia inasema tunajua ya kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikie huyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hivi hapa kuna watu wako katikati yetu, na nimesema chochote unachoomba uombe katika jina la nani? Uombe katika jina la nani? Uombe katika jina la nani? Na hapa ninapozungumza kuna watu wanatamani kumpokea huyu Yesu. Yesu ni mzuri, anasema yeye ni njia, kweli na uzima. Wale wanaosema tunataka tumpokee Yesu wa Mlima Moto, tunataka tumpokee Yesu wa Gertrude Mpangale Rwakatare, tunataka tumpokee huyu Yesu ambaye analeta wokovu kwa watu. Wewe ambaye uko katikati yetu unasema leo ninatamani niweze kuokoka, leo ninatamani niweze kumjua Mungu, leo ninatamani niweze kukutana na Mungu wa Mlima Moto. Simama hapo ulipo, simama hapo ulipo, simama hapo ulipo, nikupe nafasi ya kwanza. Wewe unasema ninatamani niokoke. Umesikia Praise Power tukihubiri, umesikia kwa habari ya ibada ya leo. Njoo tu, njoo tu, njoo tu mbele. Huyo Mungu aliyekutoa nyumbani kwako akakuingiza hapa ni Mungu sahihi kabisa. Hiyo sauti uliyoisikia tangu nyumbani kwamba nenda Mlima Moto ni sauti ya Mungu. Kimbia tu hapa, usiogope. Mimi unayeniona hapa nimeokoka hapa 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 hapa. Sikuogopa, sikuona aibu, sikuona aibu kwa watu. Nikaja kumpokea Yesu hadharani, na leo Mungu ananitumia kama mtumishi wake. Njoo tu mbele za Bwana, njoo tu mbele za Bwana. Hiyo shida ulionayo hutaiona tena. Kanisa, piga makofi, piga makofi kwa ajili ya watu hawa. Kutompokea Yesu ni kizuizi kikubwa cha maombi. Njoo tu mbele za Bwana, njoo tu mbele za Bwana. Muomba miaka mingi, umekaa kwenye dini yako, hujaona mafanikio. Hiyo shida ulionayo haijakutoka. Leo ninataka nikukutanishe na Mungu aliye hai. Leo ninataka nikukutanishe na Yesu Kristo. Alafu shetani anakuambia usiende mbele. Kataa hiyo sauti. Kuna kitu kinamzuia mtu, kuna kitu kinamzuia mtu. Ninasubiri watu watatu, nasubiri watu watatu. Kuna watu watatu kule nyuma bado wana sita sita, bado wana sita sita. Piga makofi wakati wanakuja. Ninaona watu watatu wana sita pale. Njoo tu, njoo tu. Kataa kinachokuzuia, kataa kinachokuzuia. Hiyo ni sauti ya shetani. Haiwezekani shetani aweze kukuzuia. Njoo mtumikie Bwana. Mungu anajua, shetani anajua kabisa ukija kwa Bwana shida zinakuachia, laana zinakuachia. Kimbia tu mbele za Bwana, kimbia tu mbele za Bwana wakati huu tunapokwenda kusali hii sala ya toba. Piga makofi wakati anakuja. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa ninamkataa shetani na kazi zake zote, ninamkataa shetani na kazi zake zote. Mungu nisaidie. Roho Mtakatifu, tawala mawazo yangu, tawala maneno yangu, tawala matendo yangu. Kuanzia sasa nitaongozwa na wewe, kuanzia sasa nitaongozwa na wewe. Ninakataa kila kazi za kishetani, kila kazi za mizimu, kila uchawi ulioko ndani mwangu leo ninaukataa. Nguvu za mizimu leo ninazikataa. Nguvu za wachawi leo ninazikataa.
Katika jina la Yesu, inua mikono yako juu wakati watumishi wa Mungu akikuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante Bwana kwa ajili ya kundi hili. Ninaharibu kila kazi ya shetani. Toka mapepo, toka nguvu za giza, achilia maisha yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe mizimu, katika jina la Yesu, nguvu za kichawi, katika jina la Yesu, achia maisha yao. Wewe chuma ulete, wewe chini matata, wewe chini subiani, toka achia, toka achia, toka achia, katika jina la Yesu. Huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto. Hutakaa, hutakaa, hutakaa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila pando la magonjwa, toka achia katika jina la Yesu. Wanawekwa huru katika jina la Yesu. Uchawi unakuachia katika jina la Yesu. Tunawasha moto, tunawasha moto kwanza kwenye ukoo. Tutaitumia kwa askofu, na hiyo fomu itafanya tujue unakaa wapi, unaishi wapi, unafanya kazi gani. Dua yetu tunataka tukusaidie. Mji huu ni mkubwa. Geukia upande huu, geukia upande huu, tuelekee pale. Geuka tu upande huu, tuelekee pale. Kanisa, piga makofi kwa ajili yao, piga makofi kwa ajili yao. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Mungu amejipatia watu, piga makofi tena kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hebu simama.
Amazing grace, how sweet, come on, the that saved. I once was lost, but now I know it was the blood. I know it was